Ya sote kama tunavyofahamu kwamba leo ndo siku ya ugawaji wa tuzo za Trace Music kule visiwani Zanzibar. Sasa kuna kitu ambacho leo kimetokea, tumeshuhudia Harmonize wakati akiwa na camp yake wanaelekea beach, ameweza kushuhudia magari ya Diamond Platnumz matatu ikiwemo ile Rolls Royce na mengine mawili, ambapo tumeshuhudia anacheka fulani hivi, ni kama kicheko cha kufurahi na kutoa utani fulani hivi.
Subiri sasa. I love my brother. It's too extra. Kwa hiyo bro kaamua kutunyanyulia mapanga, ni kama anarudisha.
Unaona hayo magari yameandikwa Simba, manake Diamond Platnumz ameweza kuvusha magari yake matatu kwenda visiwani, ameyavusha maji.
Ameamua kuitisha Afrika ni kwamba anayekuja kwenye Trace.
Harmonize ameonyesha kama utani fulani hivi, anasema
Eh bwana, kumbe zinavuka bwana, zimevuka.
ina maana brother ameamua kututishia amani, amevusha magari yake hadi huku visiwani, akawa anatoa kicheko fulani hivi.
Yaani kama kila atakaye kuja kwenye Trace lazima ajue kwenye hii nchi yani kuna Simba na Simba da Gold.
Maybe sijajua ni utani au alikuwa anamaanisha la, lakini the way alivyokuwa anazungumza Harmonize anaonesha ni kama utani fulani hivi.
Sijakaja bounce hapa, ikawa ni vita ya mabounce.
Ya. Na baada ya hapo akasema kwamba hey, tuende twenzetu, asija akatokea bouncer hapa akatufanyizia.
Sasa kwa bounce.
Ya, tusikilize kidogo. Unajua wasanii mbalimbali wameweza kuisha kufika visiwani Zanzibar. Tumemshuhudia Zuchu, Diamond Platnumz, Alikiba, Majuksi pia na kina Billnass, Nandy, wote wamekwisha kutimba. Na Diamond Platnumz ameweza kukutana na mtoto mwenye kipaji kikubwa sana. Yes, ngoja tusikilize kidogo mazungumzo ya Harmonize alivyozungumzia swala la Diamond Platnumz kuvusha magari yake matatu kwenda visiwani Zanzibar. Okay, let's go now.
I love my brother. It's too extra. Kwa hiyo bro kaamua kutunyanyulia mapanga, ni kama anarudisha. Ameamua kuitisha Afrika ni kwamba anayekuja kwenye Trace. Eh bwana, kumbe zinavuka bana, zimevuka.
Ya, hadi mimi nacheka. Ya, hayo ndo maneno ba.
My brother.
Yes my dear, kama ulivyosikia ndo alivyokuwa anafanya utani fulani hivi kumwambia Diamond Platnumz hey, ameamua kutunyanyulia mapanga, kumbe zinavuka bwana, zinavuka.
Yaani kama kila atakaye kuja kwenye Trace lazima ajue kwenye hii nchi yani kuna Simba na Simba da Gold.
Yes, kuja tusubiri tuone Trace Awards za music ambazo ni awards kubwa Afrika, tusubiri tuone zinakuwaje.
Sijakaja bounce hapa, ikawa ni vita ya mabounce.
Thank you.
Sasa kwa bounce.